Martha amesema kuhusu uvumilivu. Amesema kitu kikubwa sana. Maana bila uvumilivu hauwezi kufika kokote. Yaani kokote huwezi kufika. Uvumilivu ndo nguzo kubwa ya hii kazi tunaofanya. Cha msingi ukiwa unaenda kufanya kazi kama ile, cha kwanza kabisa tusomane. Yaani wewe msome bosi wako na bosi akusome wewe. Kwa nini nasema tusomane? Mimi kuna muda mwingine waga nakaa na yani nafikiria hii kazi mimi naonaga kama mpira wa miguu. Kwa nini naona kama mpira wa miguu? Yaani unavyoona vile unafanya kazi kwa kujisikia, bosi anakuwa aridhishwi na wewe, muda wote ni kulalamika. Sasa ile kulalamika mimi nachukuliaga ni kama kadi ya njano, mtanielewa vizuri, twendeni mbele. Sasa pale atakapolalamika zaidi, utapewa kadi nyekundu, utarudishwa huku kwa wadada. Kuja kusubiri mechi nyingine ni kazi. Umeona? Kwa sababu mchezaji akisha hizo kadi nyekundu njano hana issue tena. Mpaka aje asubiri mechi nyingine, sio leo. Umeona? Kwa hiyo msome bosi wako na bosi akusome wewe. Na nikisema kumsoma bosi wangu hivi, tu imagine kama mimi niko nyumbani pale jikoni, pako pasafi kama hapajai kupikwa, sebleni pasafi, mtoto ameoga, amekula, umemwekea kokomelo nini nini, mtoto anaimba, yani yuko fresh. Unadhani bosi wako atakugombeza kwa kipi? Kwa sababu unakuta muda mwingine si wadada tunaleta malalamiko kwa mabosi zetu wakubwa huko ofisini. Tunaleta malalamiko ambayo yani hayana sababu. Unakuja kuchunguza, yani ni vigomvi vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaelezeka. Wewe unafanya kazi zako, unakuta muda mwingine mtu unaosha vyombo unaongea na simu, unafanya hivi unaongea na simu, huwezi kufanya kazi kwa staili hiyo. Lakini umefanya kazi zako, umepika kwa wakati, yani kuna ile wanasema nibandikie nyama, labda umechelewa kupika. Nyama kuosha nyama sio kuua wadudu. Chukua nyama, bandika na mgando wake itaiva. Lakini unakuta mtu yani bosi anarudi kazini, yani anakuta jiko liko kama vile kuna watu walikuwa wanacheza rede pale. Ataacha kugombeza? Mtaelewana? Sio rahisi kuelewana. Unaanza kuichukia kazi, unasema ningejua ningebaki kijijini. Na ukienda kijijini unasema ningejua ningebaki kwenye ile nyumba. Mimi siongei uongo, yani mimi bosi wangu mimi kweli wanamjua Arthur, si mnamfahamu Yunami? Kweli ameishi na wadada wengi, lakini nashangaa mimi bado nipo. Ameishi na wadada wengi. Hata mimi nilivyoenda, nimeenda mwezi wa 4, lakini nimekaa na wadada watano na ameondoka. Lakini mimi nipo nashangaa. Kwa nini nashangaa? Hata yeye mwenyewe anashangaa kwa nini nipo. Ni kwa sababu namsoma, nimemsoma anataka nini. Umeona? Mtu anataka maharage, wewe unaenda kumpikia njegere, alikwambia anataka njegere. Umeona? Ukimfanyia vitu kama hivyo anafurahi. Mtu aache kukufanyia birthday. Mimi nimefanyia birthday mwezi huu uliopita. Keki nimekula, nimepewa makanga manini, kwa sababu namfurahisha. Ni kweli kuna muda ananigombeza mpaka nalia, namwambia kuna kipindi mimi nilikuwa namwambia nataka niondoke, nimemwandikia barua kubwa, nataka niondoke nirudishe kwa wadada, hataki. Ni kwa sababu anaona kuna vitu navifanya lakini tunagombana. Umeona? Kugombana kusiwe sababu ya kuacha kazi. Umeona? Kwa mimi nawashauri wadada wenzangu tusomane, tuvumiliane. Hizi kazi za muda, mtu ambaye amepangiwa eti ataishi kwa mtu miaka 10, miaka mingapi? No, no, no. Kwa ndo hivyo. Asanteni.